Madamu, mkwe anakopeshwa? Hmm? Mkwe anakopeshwa
Mkwe wa kike au wa kiume?
wowote yule.
Kama ni wa kike unaweza mkamkopesha, lakini wa kiume kama yeye ndo ameoa kwako alafu tena ndo anataka umkopeshe, hiyo ni kama kile king'ora cha ambulance, mwatakiwa mutoke mbio mkimbie.
Ehe. Eh. Yeah. Sasa unatoka mbio vipi? Hapo kuna tatizo gani? Eh?
Yaani nikuozeshe binti yangu uje kunikopa?
Eh. Au wewe unikope mimi?
Ah, yaani mimi nimekuozesha alafu wewe nikukope?
Eh.
Pia unatakiwa ukimbie, hiyo sio familia.
Kuna shida gani lakini si nimeomba kukopa?
Ah, subutu.
Eh?
Subutu we. Kwa mzee msingeoa wewe ungefanyaje yani?
Ah, sasa si fursa imekuja.
Usikubali hiyo familia sio hiyo baba.
Kwa hiyo mkwe hakopeshwi.
Hata siku moja baba. Kama akiwa mtoto wa kike ndo kaolewa kwenu, maona kwamba huyu binti tunavyomuona ana akili, ngoja tumuingize kwenye biashara yetu au tumpe pesa kidogo, atamsaidia kijana wetu sawa.
Eh. Eh. Mm.
Lakini eti mama yake awaombeni au baba yake awaombe? Au wewe umemwona tu binti anakwambia muongeze mama mtaji wake.
Eh.
Baba hapo sio wewe tu unaongeza mtaji, mpo wengi.
Madam wanakusikiliza?
Mimi nawaambia wapo wengi wanaongeza mtaji.
Eh. Ah.
Hivi uliwahi kusikia kuna familia mtoto ameolewa na rais?
Wapo. Mm.
Uliwahi kumsikia rais akachukua baba mkwe akaenda naye Ikulu?
Mm-mm. Eh?
Kama rais hawezi kumchukua, anampenda first lady sana mpaka anaenda naye kila mahali, lakini hawezi kumchukua baba mkwe akakaa naye.
Ndio. Lakini inawezekana tu zile protokali.
Ndio maana zimewekwa ili kukuzuia wewe usifanye maamuzi yasiyokuwa na akili.
Ah.
Unaweza kumsaidia au mtoto wao akachukua pesa yako akawasaidia, lakini si wewe uombwe.
Mm. Mm.
Oh, tunaomba. Mimi sijawahi kuona familia First Lady imemuomba rais awape uwanja.
Inawezekana kimya kimya madam.
Haipo.
Mm?
Kwa sababu wewe mwanao ashaolewa na mimi, mimi ni bilionea.
Mm.
Nishamuoa mwanao.
Mm.
Obviously tu mwanao atakupa hela yangu yani. Wewe kunifuata kuniomba mimi manake wewe ni mroho yani.
Mm. Tena sio kwamba nimekuomba madam, umejua nimeomba unikopeshe, sio unipe.
Yaani kumkopesha mkwe manake ni umempa because hutakiwi kumdai. The moment umemdai tu wewe na yeye mnagombana. Yaani mimi Mwenyezi Mungu atanijalia nimeolewa na mume ana uwezo.
Eh.
Kweli kweli babangu ataenda kumkopa. Na kati babangu anajua mwanangu yupo ndani. Kwa nitazila tu.
Wakati mwingine wewe mwanamke, baba anakupiga mzinga na mpaka unasema ah, ah, anaona kabisa huyu mwanangu nikipitia huku hanipi, ngoja nipitie huku kwa mumewe.
Na baba sasa akiwa hana adabu hivyo sio yani.
Eh?
Wazee wetu jamani, msituangushe. Mtatufanya tutembee huku tumeangalia chini. Mimi ninavyojua baba akimwona mtu ana fursa anaweza akakuweka naye karibu, lakini sio akope.
Eh. Eh. Ah.
Sijai kusikia jamani.
Kwa sababu wakati mwingine, hebu chukulia kwamba baba ana wake labda wawili, wewe ni mtoto wa mke wa mke mkubwa. Baba huku nyumba ndogo huku kunauguliwa na hana hela. Anafanyeje? Anaona kabisa akikwambia wewe kwamba mamako mdogo anaumwa, unaweza usimpe hela. Si anamwambia tu mke wake nikopeshe. Unaona? Na akisha
Yaani baba, ukishakuwa baba unatakiwa uwe nyumba zako zote mbili unazimudu.
ah.
Lakini ikitegemea kama nyumba yako moja huimudu, weza tu kumwambia binti yako chochote, si lazima useme mama yake anaumwa.
Mm. Ah. Kwa hiyo unawapa mbinu hapo akina baba sasa.
Tafuteni tu mbinu nyingine, msiombe kwa wanaume.
Eh.
Kwa sababu unajua mwanao akiachika ujue maneno mangapi atasema yani. Au yule mwanaume si kwa yani akiwa tukamchoka binti yako, ujue yani atamtukana wanaume wenyewe tulionao ndo hao wa karne 21.
Mm.
Amekupa tu simu, mkigombana anakuambia rudishie simu yangu.
Muhimu. Sasa simu yangu ya kazi gani?
Au amekulipia nyumba, unashangaa tu anakuambia oh, toa vitu vyako hapo nakuja na mtu kupanga. Ha baba, si umenilipia hapo mwaka. Ah, tumeachana. Kwa toka.
Ah, lakini umejua anafanya hivyo inawezekana kwa nini? Kwa nia njema tu, ili afute zile kumbukumbu zote ambazo mmewahi kufanya pamoja. Basi kila mmoja afe na chake.
Na kweli ni kumbukumbu.
Sasa wewe jiulize, mtu wa hivyo kwenye chumba na kutoa simu hiyo iPhone sijui 14 11 anakuja kukuomba. Anakuambia toa line uniachie simu yangu hapo dukani kwa Hashim. Baba yako akikopeshwa, si atasema hadi TBC Taifa, ikiwashwa tu ikishasema baragumu likitangazwa likimalizwa, anatangazwa baba yako.
Saa 7 kamili. Lakini madam, hebu tuchukulie kama kweli mzee amekopeshwa fedha, alafu mimi nashindwa kwenda kumdai moja kwa moja, naweza nikapitia kwako nikakwambia bwana, mkumbushe mzee kuhusu kale pesa.
Aisa, usinishughulishe mimi na mambo yenu, nitakutukana.
Kwani Mtukane subutu.
Mlikutanishwa na mimi, sijaje mmeanza. Mimi tena nitakwambia mapema, ukiwa nichumbia nitakwambia mimi babangu ni msanii. Kwa ukikubaliana naye makubaliano yoyote, shauri yako. Mimi mtu sasa niletea story zenu. Mi mwenyewe nataka hela unipe. Kama umempa baba hujarudishiwa, mimi nipe zangu. Mimi sina.
Nakwambia tu umkumbushe mzee kile kideni.
Nyinyi ndo mnataka laana mimi. Ezudini aliniambia mzazi anakukosea.
Alikwambia
Mzazi akikukosea, mzazi akikupatia, vyovyote atakavyokufanyia ni mzazi. Ana mamlaka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo huthubutu kumdai.
Wewe niko radhi mimi na wewe tugombane kuliko mgombane na baba. Wewe umempa mwenyewe. Alikuomba, ndio ameniomba nimkopeshe.
Ndio.
Sasa tumia fikra. Mimi simdai mzee, mimi mwenyewe namdai zangu.
Na mkwe anadaiwaje sasa?
Yaani ukimkopesha mkwe, sijui mama, baba, anti, dadako, samee. Yaani wape hela ambao waweza kuisamee. Ndugu akopeshwi wala rafiki akopeshwi, mtagombana.
Kama labda unataka kuwapunguza.
Kama labda unataka yani wasiwe wanakucheki tena kwenye maisha yako, wape. Kwa sababu si watakuwa hawakulipi, kwa hiyo utawapunguza. Lakini kama unahitaji kwenye maisha yako, wape pesa ambao waweza kuisamee wasipokulipa. Ila wazazi tunawaombeni msiwakope waume zetu jamani. Tutatukanwa hapo wenyewe, tutukana kwa kukaa kwenye nyumba za watu bure, sijui tunanunuliwa mboga na kununuliwa mboga mwezi mzima, mwanamke huna maana. Sasa na aje tena ongeza na neno la juu, babako mwenye maskini kama si mimi hata yale matibabu asingepata.
Mzee watu labda alitibiwa hernia
Au macho alikwanguliwa. Mama jamani. Wazee msiombe, nyamazeni tu. Yanatukuta mengi humu ndani, kuta zina siri. Nyamazeni tu.
Na wewe huwezi kumkopa mamako mkwe ama babako mkwe?
Mama wa mume?
Ndio.
Sisubutu.
Kwa nini? Wewe unakufa na tai shingoni. Una kabiashara ambako umekaona kwamba unaweza kukaendesha unashindwaje kwenda kwa mama Khatib pale?
Huyo baba wa mume, huyo baba wa mume yenyewe siwezi kuongea naye baada ya nusu saa, na hata akiwa niondoke ndo niwakope. Yaani mimi wanione mimi nimekuja kuchukua cha mtoto wao.
Unapenyeza ka message.
Sisubutu. Kama mpaka umri huu sina rafiki wa kunipa milioni 10, basi nafanya nini dunia mpaka nikakope ukweni? Hapana. Niko radhi niende msikitini. Mtoro pale nikifika na jamani, Waislamu wote mwenye 1000 mwenye 2000 changieni. Mume wangu anaumwa. Kwani hamjaona kwenye ile tangazo lililotoka juzi, mwanamke anasema jamani msitutoe kwenye nyumba, mume wangu mimi ameparalyze. Mume yuko pembeni naye anatukana. Ndio mimi sasa nitaenda kuomba msaada mpaka msikitini kuliko nikope kwa wako. Kwa sababu watampigia simu mtoto wao. Na sasa ndugu yangu umemtoa wapi huyu? Tulikuwa tunakwambia wewe mtoto wa mfanyabiashara fulani humtaki, umeenda kuoa huyu mtu kutoka Kisemvule. Haya sasa tuone kazi. Utaibiwa mwanangu, watakuwa wachukue mali. Unaona maskini hawa. Mimi sisemi.
Lakini madam, kwenye swala la kukopa, na turudi sasa kwenye kukopa, achana na mkwe mpumzishe kidogo, atulie zake, endelee kunywa maji huko. Kwenye swala la kukopa, ni muhimu ama kukopa kuna hasara ama kuna faida kwa maendeleo?
Kama wewe ni mfanyabiashara, kukopa inakutia motisha. Na wafanyabiashara wakubwa wengi wana mikopo mikubwa mikubwa. Lakini kama wewe uko tu kama Leila, kazi yako ni kuvaa dera na hina, Kukopa ya nini?
Kwani jamani hata mbusi ulianza kama mchicha?
Yaani wewe kama huna biashara unakopa ili uweke unamtoa mwali nje, wewe wakopa ya nini basi? Au unakopa ukanunue gauni? Sio. Yaani kama hivi leo unakopa uende zako sokoni ukanunue samaki. Sasa unakopa ya nini?
Kwani lengo la kukopa ni nini, madam?
Yaani kukopa unakopa kuongezea ambacho kitu nakifanya. Mimi nashauri wanawake wanaotaka kukopa au wanaume wanaokopa wakope kwa ajili ya kufanya biashara.
Sio kukopa kwa ajili ya kutatua matatizo ambayo waliokuwa nayo.
Kama matatizo yako ni luxury, achana nayo. Ikiwa ni maradhi unaweza ukakopa. Sasa unakopa uende ukanunue simu, unakopa ununue kabati, unakopa ununue msomali. Usipende mikopo ya hivyo. Na uwe na marafiki ambao ukitaka kuwakopa wakunyime, hao ndo marafiki. Ukiwa na marafiki unakopa wanakupa, usiwakubali wao, sio marafiki zako. Wanakuharibu.
Kwa nini?
Mimi leo wewe Mr. Hatim ni rafiki yangu nakupenda sana, lakini ukinikopa ununue simu sikupi mkopo. Kwa hapo ulipo wewe huna nguvu ya kununua simu mpaka ukope. Ya nini basi Android kama huna nguvu ya kuinunua? Utaiwekaje salio? Siwezi kukupa mkopo wa simu wala friji sikupi.
Anasa hiyo.
Ni anasa, yani sio kitu muhimu katika maisha yako. Unaweza kuishi bila. Lakini kama ni maradhi, wala sikukopeshi na kufanyia harambee.
Yeah.
Sasa uwe na marafiki ambao wanakuwekea mikazo hivyo kwamba ili utafute pesa, Jumapili usifue, Jumapili upumzike. Jumapili nilikuwa na Jumapili sio siku ya kufua.
Sio siku ya kufua.
Ni siku ya kupumzika.
Kuna marafiki, kuna aina ya marafiki madam huwa hawana ushauri kwako. Wewe unapoenda na jambo lako watakwambia hivyo hivyo, hiyo sawa kabisa, hiyo sawa, yani chochote unachoambia, hiyo sawa, hiyo sawa kabisa. Marafiki wa aina hii ni marafiki wale wale marafiki, ama kuna jina lingine inabidi tuliweke hapo katika urafiki kama huu?
Inategemea wewe ukoje kwao. Kama na wewe utoe ushauri, huwezi kupewa ushauri.
Jamani, sasa kama mimi ushauri sina la kushauri, nitasemaje?
Hata wao hawana, yaani wewe huwezi kupewa kitu ambacho wewe hutoi. Hii dunia ni ya nipe nikupe. Yaani hii dunia ni ya kusurvive for the fittest. Kama uko fit ndio utasurvive. Kama unataka kutiatia huruma, hata sisi ndio hivyo. Wewe hujawahi hapo kunishauri. Mimi sasa kushauri yani, kushauri ujue ni ghali. Wajua jamaa mmoja tulikuwa tunaongea naye. Akasema wajua ukimshauri mtu ukidai pesa mtu anakuona kwamba wewe unaweka tamaa mbele.
Tamaa mbele.
Lakini maneno yalikuwa yanauzwa zamani. Kuna jamaa alienda kwa mfalme, yeye kazi yake ni kumuuzia maneno. Alimpelekea neno akamwambia, mimi nakuletea hili neno linaitwa hata wewe. Nakuuzia hili neno kwa pesa fulani.
Hata wewe.
Mfalme akamwambia, mbona hili neno simple, mbona waniuzia? Akamwambia ni simple lakini nilichukue. Basi yule mfalme alikuwa na kinyozi wake. Kinyozi pamoja na waziri mkuu walikuwa wamepanga na mpishi wampe sumu yule mfalme, mfalme afe ili waziri mkuu ashike hatamu. Basi ile neno likawa limemstaajabisha yule mfalme. Akawa ameenda zake kunyoa. Alipofika kwenye kunyoa, kinyozi alishapangwa kwamba kate na mkata ndevu aondoke na shingo. Sasa kati yule kinyozi ameshika ndevu anataka kuanza kurabrabu kidogo ndo amkate ndevu. Mfalme akaropoka ile neno akasema, hata wewe.
Hata wewe.
Kinyozi akashtuka. Mfalme samahani bwana, sio mimi, ni waziri mkuu na mpishi ndo wao walikuwa wamepanga hii njama. Mimi sina njama yote na wewe. Akamwambia, nieleze. Kwa nini? Asema wanataka kuondoe katika hatamu, kana ashike hatamu waziri mkuu. Wajua mfalme alimuita yule mtu anayeuza maneno. Akamwambia njoo, wewe uliona nini mpaka ukanipa ile neno? Akamwambia mimi nimeamka tu limenijia kichwani nikaja kukuuzia. Kwa maneno ni gharama. Wewe huwezi kutaka kupewa kitu kama wewe upewi. Wewe ungekuwa nalo usinge kuja kwangu.
Kama hutoi.
Wewe ungekuja kwangu ulipia. Kwa hata wewe. Mfalme akapona. Mfalme akapona. Kwa hiyo wewe kama unataka kupewa ushauri, toa ushauri. Kama unataka kupendwa, penda. Huwezi kupewa kitu ambacho wewe hutoi. Kama unataka mtu ambaye si msaliti, wewe usiwe msaliti.
Kama unataka drama, hutaki watu wa drama, acha drama. Na moment tu ukiona mtu anakupa drama kwa sababu wewe si kitu akitaka, kimbia, kaa kando, sema mi bwana, this is not a cup of my tea, mi sitakunywa hichi kikombe.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Home of Positive Vibes.